Sawa. Katika mtu mwenye experience na industry ya muziki Tanzania, sio Zanzibar, ni Rico Single, nikupe hongera zako. Lakini pia kumeonekana kuna ufinyu wa kuto kuelewa hawa. Mfano nazungumzia kama hawa wasanii, unakuta msanii anatoa ngoma, anaandika pale, anapatikana kwenye digital platform zote na hayupo huko. Tatizo linakuwa ni nini? Upatikanaji wa zile logo kuziweka pale ama ufahamu na uelewa? Sababu unaweza kumwambia mtu anakuandika mimi napatikana mpaka Shazam, napatikana pengine Spotify, unashangaa huyu anafika Spotify, lakini ukiingia Spotify ukimtafuta hayupo. Na kwa nini inakuwa hivi?
Ya, mimi nafikiri hapo ndio tutakuja kwenye uelewa wa wasanii. Na ndio maana hapa unapojua sasa ujanja ujanja wa wasanii. Unajua wasanii wengi kweli, hata mimi mwenyewe ni shahidi, nishaona hizo cover ambapo mtu anakuandikia hapa inapatikana kwenye digital platform zote, anaandika zote, lakini kumcheki kule hayupo. Kwa hiyo nafikiri kwamba imefika hatua kwamba wasanii wajielewe kwamba hizo digital platform watu hawaendi tu kule. Wanakwenda ambao msanii alikuwa ashakuwa yuko tayari na anajielewa, ndio anakaa kwenye digital platform. Si kila msanii tu. Kwa hiyo kupitia hiyo wale wasanii wengine sasa wajanja wajanja, wasanii wengine labda wanataka hivi ndio wanajaribu kudanganya watu kama anapatikana afu apatikane. Kwa hiyo ile pale pia unajua mwenyewe kisanaa, kwa sababu inakuwa unaleta uongo sasa katika kazi. Ambao kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi huwezi kumdanganya mtu. Utasema mimi niko wapi, watu wanaingia na simu yao mkononi tu wanakusearch. Kwa hiyo tuepuke sana mission za kudanganya danganya watu. Tujue kabisa sasa hivi watu wanaishi kwenye dunia ambayo ya digital. Kwa hiyo kila mtu, kila kitu kiko mkononi. Kwa hiyo usijaribu kudanganya kama msanii. Inabidi tu uwe reality tu. Inabidi kama huna njia ya kufika huko, utafute watu ambao pengine tunafika huko, tutakusaidia mawazo ufanye vipi. Lakini kwenye hatua za kuchukua ndio hapo panapokuwa kwenye ugumu, kwa sababu mafanikio yote yaliokuwa makubwa si yanakuwa si rahisi. Unajua kuna ili ukae kwenye digital platform zile kuna process za kufuata. Sasa kwenye kasi ya process hapo ndio wasanii wengi wanaposhindwa kwa sababu ya uvivu wao, lakini msanii ambaye mwenye uhitaji anafikia tu huko. Kwa hiyo wasanii niombe mimi waache kudanganya danganya watu.